Zangu wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Padre.
Jubilei kuu mwaka mtakatifu 2025,
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini,
Jubilei kuu mwaka mtakatifu 2025.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Katika Kristo tusikilize na tufanye yote upya.
Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.
Basi ndugu zangu wapendwa, kwa namna ya pekee sana mama yetu Paulina pamoja na wanafamilia yako, nipende kwa namna ya pekee kabisa tuungane sote kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuleta hapa duniani ukawa zawadi kwetu. Mama, hongera sana. Wewe mwenyewe umependa, basi tukusanyike pamoja ili tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuweka hapa duniani na kwa zile baraka ambazo amekukirimia, na sisi tunapata nafasi ya kuzionja. Zaidi sana uwepo wako basi unaleta ladha katika maisha yetu sisi. Kumbe ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia ni kushukuru wewe na kuendelea kukupongeza, kwani kwa ujasiri umependa utufundishe kwamba Mungu anashukuriwa. Mshukuruni Mungu kwa kila
jambo.
Mungu anashukuriwa. Sasa wewe umependa kutukumbusha kwamba jamani, kila wakati tumshukuru Mwenyezi Mungu. Akitupatia zawadi ya uhai tumshukuru. Akituimarisha katika imani tumshukuru. Akitulinda akatuweka salama tumshukuru. Akatuepusha na changamoto za hapa na pale tumshukuru. Hata pale ambapo magumu yalikuwepo, njia haikuonekana, bado tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mahali fulani uliona njia tena. Kumbe ibada ya misa hii takatifu imesheheni nini? Shukrani. Shukrani kwa Mungu, shukrani kwa Mama Paulina, kwa na familia na kwetu sote ambapo basi tumekusanyika hapa ili tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya hii familia. Kabla sijatafakari maandiko haya matakatifu, niweke jambo hili kwenu kwamba maisha ni taaluma. Maisha ni taaluma. Na kuna mbinu za kuyaishi maisha haya. Kuna kanuni, kuna formula za kuishi maisha haya ambayo ni taaluma. Kanuni ni moja tu, ni Kristo. Ni Kristo. Na Yesu alisemaje? Mimi ni njia, ukweli na uzima. Yeye ajaye kwangu hata kwenda gizani. Hapo ndipo kanuni ya Yesu inaingia katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo unaona yeye anakuwa njia kwetu. Yeye anakuwa ukweli kwetu. Yeye anakuwa uzima wetu. Kwa hiyo hayo matatu yanabebana, yanafuatana. Manake tumtumie yeye kama njia ili tufahamu ukweli. Tumtumie yeye kama njia ili tufahamu ukweli. Na tunapofahamu ukweli tukaenenda katika njia zake, tutafikia nini? Uzima. Hayo matatu hayaachani. Kwa hiyo lazima tuone hivyo. Kwa hiyo taaluma yetu ya maisha ipate kibali kwa nani? Kwa Yesu. Yesu aliye njia, ukweli na uzima. Lakini zaidi sana ndugu zangu wapendwa, niseme hilo kwamba mwanadamu anakuwa kwa hatua. Mwanadamu anakuwa kwa hatua. Na kukua kwake huko kuna muda uliopangwa. Kuna kakifurushi ka maisha. Mwanadamu huyu ndio anakuwa kwa hatua, lakini Kuna kamuda hako kanako kufanya wewe ukue kwa hatua. Kuna kakifurushi ka maisha. Yaani kama umenunua kifurushi chako tu cha 1000, 2000, 5000, 10,000, utakiweka kwenye simu yako alafu utaendelea kufanya unachotaka kufanya, sivyo? Mwisho wa siku kifurushi kinafanyaje? Kinaisha. Maisha na yenyewe yako hivyo hivyo. Pamoja kwamba tunakuwa kwa hatua, lakini kuna kamuda hako. Hako kamuda ni kamaana kweli, ni kamaana sana. Sana tu. Kabisa, hako kamuda hako, ka package yako, hako kakifurushi ni kamaana sana. Naona huyu mtoto anazaliwa. Kwa mfano tukimtazama sasa Mama Paulina, alizaliwa kama mtoto. Kataini kabisa. Kwa bahati nzuri au mbaya basi hakuna mtoto mchanga hapa tungemuona. Labda saa hizi amelala, washakula wamelala, watoto wachanga saa hizi hawaonekani kwa huku nje, wako huko ndani wamelala. Wamelala. Sasa unaona ukimtazama Mama Paulina katika uchanga wake ule, labda mama yake tungemuuliza na baba sema vipi Paulina alikuwaje akiwa kachanga? Kalikuwa kakorofi, labda kalikuwa kanalia, kalikuwa kasumbufu kasumbufu hivi. Huwezi kujua. Hatutaki kujua habari hiyo. Labda alikuwa anatabasamu tu, anacheka tu, ana nini. Basi lakini hata ukubwani kunasema udogoni kulikuwaje. Sasa basi. Hata ukubwani tunasema udogo ulikuwaje. Kumbe alikuwa vile sasa katika udogo wake kwa zile hatua sasa. Unaona anaanza kukua, anakuwa, kukua, labda kanaanza chekechea, kamefika pale chekechea. Anatoka hapo la kwanza. Anaenda mpaka anakuwa mtu mzima. Sasa katika hizo hatua za kukua yako mambo ya msingi kabisa. Yako mambo ya msingi. Yale ambayo alipewa na watu. Wa kwanza kabisa wazazi. Yako mambo ambayo alipewa kama tunu, kama zawadi ya maisha. Na watu wengine waliokuwa walezi na majirani na hapa na pale, kuna mambo waliokuwa wamempatia kabla yeye hajawa mtu mzima. Manake walikuwa wanawekeza, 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 wanawekeza. Alipopata akili ya utu uzima sasa akaweza kufanya nini? Kuchambua. Akakua, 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 akakua. Labda miaka 5, miaka 10, 20, 30, 40, 50, leo 61. Naona hizo hatua. Sasa katika kukua huko kuna jambo moja ambalo tunapaswa kulitilia maanani kabisa. Unakuwa ukifanya nini? Hilo ni jambo la maana sana. Unakuwa ukifanya nini? Kuna watu wanakuwa kuwa tu ovyo ovyo. Kuna watu wanakuwa ovyo ovyo tu, anapoteza poteza muda. Hakuna cha maana ambacho basi kinapatikana katika kukua kwake kwenye hizi hatua za kukua. Hakuna cha maana. Atapoteza muda hapa, atakwenda pale, atakwenda pale. Mwisho wa siku unaona yale maisha hayana thamani. Ni kama kale kakifurushi ulikoweka kwenye simu yako umekatumia kutukana. Umetumia tu papo katukana we, kifurushi kafanyaje? Kikaisha. Lakini kuna mtu anatumia vizuri vifurushi. Anaangalia na Google hivi vitu, labda ni kabiashara kake anafanya kwenye na kile kifurushi, anatuma bidhaa kwenye mtandao, watu wanaangalia, sema nitumie kama hivi. Yeye unajua tena anatutibu. Ana dawa dawa zake hapo, Mungu anamkirimia, sijui ni usiku sijui ni mchana, lakini basi anatibu hapo. Akiziweka kule kwenye kamtandao, sema angalieni jamani, hii ni ya kichwa, hii ni ya tumbo, hii ni ya nini. Asema he, unapatikana wapi? Rundugai sokoni. Haya, ingia. Ukaja moja kwa moja kama unamalizia sokoni ukaenda kwenye ule uchochoro unakuta kwangu. Na mwenye ngiri anapona. Na mwenye chango anapona. Na mwenye kahe anapona. Kwa hiyo tunaponea pale. Unaona ametumia kifurushi chake vizuri, akaweka dawa zake pale, akatuma mtandaoni, watu wakasoma, wakaja kwenye kona ya soko, wakaponea hapo, sio? Sasa namna huyu mtu alivyotumia muda wake na maisha yake. Huu muda ni wa maana sana. Hizi hatua za kukua ni za maana sana. Je, wewe unakuwa ukifanya nini?
Mpaka sasa hivi hapo ulipo, kuna vijana wako hapa, kuna watu wazima wako hapa. Hivi unakuwa kwenye hizo hatua, unaenda. Huu ni mwaka wa 25, 30, 40, 50, 60. Hivi hebu niambie kikubwa kabisa, unakuwa ukifanya nini? Ukinywa zedi? Ukinywa dadi? Ukilumbana? Ukifanya nini? Unakuwa ukifanya nini ili mwisho wa siku hiki kifurushi kionekane ni cha maana? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina Padre.
Mwisho wa siku hiki kifurushi kionekane ni cha maana. Unakuwa ukifanya nini? Basi Paulina ametukumbusha. Paulina ametukumbusha leo kwamba katika kuishi kwako, tafakari nyuma ulikotoka, angalia mbele unakokwenda, angalia hapa ulipo, mweke Mungu katikati. Si wameimba hapa? Nimrudishie Bwana nini?
Kwa ukarimu wake wote alionitendea mimi, nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lake, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote.
Jina lake. Hapo ndipo Paulina anapotufikisha leo, akasema jamani, nimrudishie Mungu nini? Tangu kataini kadogo kabisa, tangu chekechea, tangu kijana msichana anayecheza nadi mpaka leo, nimrudishie Mungu nini? Ni kumshukuru, na kushukuru ni kuomba tena. Ndio maana akasema kwenye nia ya misa akasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka hiyo. Alafu naomba aendelee kunipa miaka mingine yenye baraka na heri. Makofi na vigelegele kwake. Na siri nyingine ambayo basi amependa kutushirikisha ni hii ambayo tumeisikia kwanza kabisa katika somo la kwanza. Akasema sasa, kama ninyi ni wana wa Mungu, kama ni watoto wa Mungu, basi msibakibaki mkiyongayonga tena hapa duniani. Mkakamatana na malimwengu. Hapana, fikirini yale ya juu Kristo aliko. Ndio Paulina anatuambia hivyo kwamba ndio tuko duniani, lakini tusije tukawekeza sana humu duniani. Hapana, hayo ya duniani yatufanye tuweze kutafakari yale ya juu Kristo aliko. Wewe ukabaki na dunia, unabaki wa dunia. Lakini katika maisha sasa ukaweka huko haya ni ya dunia ndio, lakini yakanifanya nikaenda zaidi nikamtazama Kristo aliko, basi unainuka. Kwa hiyo tusiishie tu kuwekeza hapa. Hapana, tuwekeze na yale ya Mungu pia, kwa sababu hayo ndiyo atakayotupatia kibali cha kuendelea kufurahi naye milele huko mbinguni. Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Jambo lingine ambalo amependa kutushirikisha ni katika hili somo la Injili. Yesu amezungumza kwa kishindo kabisa kipindi hiki. Kipindi hiki cha Pasaka. Ameweka vizuri kweli kweli kwamba tumesoma Injili ya Yohana hii sura ya 15, imesheheni utajiri kweli kweli kwamba mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Kazi ya tawi ni kujishikamanisha na nini? Na mzabibu na shina. Ndio. Ukiona tawi limekaa vizuri, lina matunda ya kutosha, ujue limekamata vizuri kwenye nini? Kwenye shina. Paulina anatupatia changamoto. Sema jamani, kuna shina. Tusifikiri kwamba tumejiweka weka tu wenyewe hapa tukaishi hapa tu. Kuna shina. Shina ni Kristo. Hebu tukazane kushikamana na Kristo ambaye ndiye shina letu. Ndio maana ya ibada ya misa hii. Haya matakatifu. Haya matakatifu yaonekane. Tusibakibaki na yale ya kidunia tu, hapana. Katika maisha yetu utakatifu uonekane. Mhashamu Baba Askofu wetu anasema tutamani sana zile furaha za kimbingu. Ndio hizi unaposhiriki kwenye yale matakatifu katika ukamilifu wake. Na wewe unayesinzia sasa uchangamke.
Ndio, kuna yule anasinzia anasema ndio padi, ndio padi. Hakuna ndio padi hapa unasinzia. Anasema mpende daima kuonja zile furaha za kimbingu. Ndio hizi kushiriki matakatifu. Yaani ukiona mahali kuna utakatifu, ukiona mahali kuna chemchemi na baraka za kimungu, wewe usibaki nyuma. Mara moja pi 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 pi, ingia pale. Sasa unaingia pale alafu unalala. Kumbe sasa, kumbe daima tuendelee kushikamana na shina. Na Yesu akasema anaye kaa ndani yangu na mimi nikakaa ndani yake, huyu atazaa sana. Kumbe hata na Paulina anatukumbusha kwamba jamani, tukae ndani ya Kristo ili matunda yetu yaonekane. Ndiyo, yaonekane. Tukimsema kidogo Paulina kwa mfano, je, tumwangalie katika nyanja mbili tu. Katika nyanja mbili tu. Je, katika maisha ya kiroho Paulina tunamtazama wapi? Tumtazame yale anayofanya kwenye maisha ya kiroho. Maana tusubiri afe ndio tuseme. Tuseme sasa akiwa hai ili aone kwamba nafanya, sio? Tunamtazama, tunamuona wapi? Namuona kila Jumatatu namuona hapo Rosari Hai. Si yale ya kiroho, Rosari Hai. Akikaa kidogo yuko kwenye kundi hili hapa la wana kwaya. Kuimba ni kusali mara mbili. Si ndio? Na yeye yumo, si ya kiroho hayo. Kwa hiyo anatugusa kwa namna ya pekee kwamba jamani, hata na mimi nimo. Kwenye haya mashirika ya kitume Rosari Hai nimo na kwaya nimo, hata kama wakati mwingine nachoka choka, lakini basi hivyo tunamtazama kwenye yale ya kiroho. Nikimuuliza kama mama vipi, kama mama jioni na asubuhi nasali kweli, labda kama mama awe mvivu. Maana unajua tena vijana wa siku hizi wamo. Inawezekana naambia vipi jioni unakumbuka kusema tusifu kweli? Atajua mwenyewe na mama yake na wajukuu. Sasa huo ni uwanja mmoja katika yale maisha ya kiroho. Kwenye maisha ya kijamii basi tunamuona naye anashughulika kwenye shughuli mbalimbali. Yuko kwenye kilimo. Na wakati mwingine nilikutana naye akienda shambani akibeba majembe mawili. Basi nikamtania akasema, we dogo na kubwa kabisa. Akaniambia ni dalili ya uvivu. Nikamwambia hapana, ni dalili ya mapambano. Unamuona anafanya na yale ya kijamii pia. Yumo. Yumo. Anatafuta chakula cha wajukuu na watoto. Lakini zaidi sana Mungu amempa kakipaji kakutambua dawa. Si unaona hata hiyo iliyoota huko kuna yombo liko pale. Ukiumwa tumbo jeukia pale tafuna. Mungu amempa kakipaji kale kakujua tiba za watu. Kwa hiyo hajakaficha, amekaweka hapo mje mpate uponyaji kwa wale mnaohitaji kuponywa. Kwa hiyo unaweza ukamuona hivyo Paulina. Kumbe katika kuishi kwake maisha yake ndiyo hayo mnayoyaona. Katika yale ya kiroho yumo hapo. Katika yale ya kijamii vipaji na karama alizopewa na Mwenyezi Mungu anaendelea kuzitumia. Kumbe na sisi basi tunapopata kafursa ka namna hiyo, tuoneshe pia yale ambayo tunayafanya tukisaidiwa na Mungu mwenyewe. Tunapomuombea baraka na neema tele, tunamuombea aishi mpaka aone vitukuu na vilembwe na vilembwekeze, tunamuombea. Kumbe na sisi tukumbuke kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie maisha yenye baraka, maisha yenye neema. Haka kakifurushi ka maisha alikotupatia kasipotee bure. Tukatumie kawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina la Mwenyezi Mungu. Tunapotumia msaada yake basi tukamtukuza na sisi tuendelee kupata wokovu. Tumsifu Yesu Kristo.